Tunapokuwa tunataja tarehe tofauti, hapana. Na wenyewe tunaelewa kwamba huu ni mwendelezo wa season na hii ni season inaendelea. Kwa hiyo kwamba sikutaja hii tarehe 19 sijamaanisha kwamba tarehe 24 hamna, tarehe 25 hamna, hapana. Ila hii ni mwendelezo na huu ni season ambayo inatakiwa iwe inaendelea. Tarehe 25 ipo, tarehe 25 hiyo, tarehe 24 kuamkia 25 ipo, lakini pia tuikumbuke hii ya kesho kutwa, pia tuikumbuke. Tuwe na kumbukumbu ya kila kitu ambacho tunachokifanya. Sawa. Issue ni ile ile na mfumo ni ule ule. Mo 25, Mo 29 ndicho ambacho kodi ambayo tunaenda nayo. Tunaenda kudai haki na tunaenda kwa amani. Fresh, hamna kinachoshindikana, hamna kinacho. Sisi wenyewe tukiamua inawezekana. Kikubwa mno zaidi, ndugu zangu, nitaendelea kukaa juu kwa sababu nahitaji mnifollow hadi nifikishe viwazi ambapo nilikuwa navihitaji. Asanteni kwa hilo, naomba naifuata mwingine, naomba tuendelee.
Haki, asante CNN. Haki, naona ulishuka hapo, tulikuwa tujaelewa pointi yako.
Ya bwana
Tunakazania sana nondo maandamano, si unajua tena tunatoa dakika chache chache kidogo.
ya bwana, mimi nashangaa kwa sababu sielewi hii akaunti yangu toka mchana inafuatiliwa sana, kila napojaribu kupanda live ya huku inakuta inatolewa. Kwa hiyo ni ekaeka sana, lakini sio mbaya, tutaenda nao mdogo mdogo hivyo. Jamani, tunachokizungumza kwa sasa ni kwamba maandamano ndio tunayoyazungumza kwa dakika hii, tunaweza tukawa tunazungumza maandamano ya amani, lakini haki tunapotaka kuidai, ndugu zanguni, lazima tujipange kisawasawa sana tu. Tujitahidi sana kuidai kwa amani na tunahitaji kuwaomba, lakini bado hawa watu wamekuwa ni majeuri, sio rahisi kutupa haki kwa kiwepesi tunavyofikiria. Kwa hiyo tunachotakiwa tufanye, tuungane vijana sisi wenyewe tuliopo kwenye hili grupu, tuliopo kwenye hii live mbalimbali za wapambania haki, tukaungana kabisa kwa moyo wa dhati. Mimi nawaambieni, serikali haiwezi katoboa. Kuna watu, kama unafahamu historia ya South Africa, nilitoa mfano kwamba vijana waliamua kuungana, kina Mandela walikuwemo, waliamua kuungana na waliamua kuungana kwa ajili ya kulikomboa taifa kutokana na ukaburu uliokuwa ukiendelea nchini South Africa, mateso, kutengwa kwa wanani, kwa Afrika. Ndio mambo ambayo yanatokea mpaka dakika hii. Nimetoa mfano mzuri kama mmemsikia nani mzungu leo kwenye msiba wa Justin Mhagama, anadai kwamba kiti cha ubunge apewe mtoto wa Justin Mhagama. Yaani tayari wanataka kuweka kwamba sasa vyeo hivi ni kama vya ukoo, watu wanalisiana. Kwamba hata leo hii sasa tusije tukashangaa mtoto wa Samia akalisi kukaa kwenye kile kiti, au Ridhiwani labda akalisi kukaa kwenye kile kiti. Kuna vitu ambavyo tukikaa kimya vitatukandamiza na vitakandamiza na vizazi vyetu. Ndugu zanguni, kilichobaki kwa sasa ni kufanya action na matendo. Tusitoe maneno mengi tukashindwa kufanya action na matendo. Tujitahidi kuungana, tusishindwe mbinu na asifike hatua tukaishiwa mbinu. Yaani tusikubali kuishiwa mbinu. Tuliambiwa na mwenyekiti taifa Chadema, alisema kwamba tunaenda, mnataka utawala bora, mnataka uongozi, uongozi una tabu. Kwa kama sisi tunataka uhuru wa taifa letu, kama tunataka haki ya taifa letu, kama tunataka kula keki ya taifa letu, lazima tusiishiwe mbinu, tupambane kutafuta mbinu. Tunatakiwa tusimame kutafuta mbinu. Tutumie mbinu gani ambayo inaweza kulikomboa taifa? Kwa lazima tukae chini, tuweke judgment, tunafanyeje? Tunafanyeje kuikomboa taifa letu? Tunafanyeje kuikomboa Tanzania yetu? Utawala uliopo kwa sasa ni utawala wa ukandamizaji. Hakuna mtu asiyejua. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba utawala wa huyo Samia ni utawala mbovu na ni wa ukandamizaji. Kwa tusiposimama sisi kama vijana leo, tusiposimama kwa umoja wetu tukaungana, walai nawaambieni, tukaishia kupiga story hapa bila kuungana, kwa sababu hawa watu hata tukiwaomba tunatumia tena nafasi nyingine ya kwenda kuwaomba. Kuna wakati tutashindwa kuomba. Itafika hatua tutumie vitendo. Ifike hatua tutumie vitendo kuliko kuomba, kwa sababu kuomba tumejitahidi kuomba na tumenyimwa. Mwisho wa siku tunaletewa vihoja vingi, tafuta kibali, si tafuta barua, andika barua, nani mwongozaji wa maandamano.
Si kwamba wajui process zote, wanazijua. Tukishindwa hilo swala, kama wataona kwamba maandamano kwao ni kero, ni bora wayafute kwenye katiba, lakini haki ya Mtanzania lazima tuipiganie. Tutaipigania hata kwa kuimba nyimbo. Watu walipigania haki hata kwa kuimba nyimbo makanisani, na ndio maana leo hii na ndio maana tuitegemea wasanii wetu wangekuwa ni kizazi cha kutetea taifa, lakini ndio wamekuwa kizazi cha kukandamiza taifa. Wangeimba hata nyimbo, kuna sometime hata nyimbo ukisoma kwenye Biblia huko kuna utawala ulitolewa kwa nyimbo. Soma kwenye Biblia kuna utawala ulitolewa kwa nyimbo. Kwa kuna wakati hata nyimbo zinafikisha ujumbe. Leo hii nyinyi si mnaona tunacheza makombolela. Kuna kitu mtu ukitafsiri kwenye nyimbo ya makombolela unajua kabisa kwamba tayari ni nyimbo ya uhuru hii, nyimbo ya ukombozi. Wakina nani, wakina Sarafina waliimba nyimbo. Nyimbo ziliimbwa kufikisha ujumbe. Sasa tuitegemea wasanii wetu wangekuwa support ya kuimba nyimbo kwa ajili ya kulikomboa taifa. Tulitegemea wasanii wangekuwa watetezi wa kulisemea taifa juu ya swala la utekaji, lakini wamekuwa kimya. Tusiruhusu haya mambo yatutawale. Tusiruhusu haya mambo yaendelee kwenye taifa letu tukawa wanyonge kiasi hicho. Kwenye nchi yetu tunakuwa wanyonge, tusiruhusu hicho kitu. Tuungane ndugu zanguni. Hatua ya mwisho ni kuungana kwa umoja wetu. Hata tulio wachache tukiungana tunaweza tukafanya jambo. Watu waliungana South Africa, wakaungana, Mandela akawa yuko ndani na akasema nyinyi endeleeni kupambania taifa, acheni nikae ndani miaka 20. Nani anaweza kujitolea kukaa miaka 20 kwa ajili ya kulikomboa taifa lake? Na akaja kuwa ni rais mwenye heshima. Watu walikaa nje wakapambana, yeye akiwa yuko ndani anasota. Ndio hii leo historia imejirudia kwetu Tanzania. Tundu Lissu yuko ndani, sisi tusichoke, tupambane, tuinuke, tusimame. Nini tufanye tuweze kukomboa taifa letu? Tuungane, tutafute mbinu ya kulikomboa taifa la Tanzania. Tuungane, tukomboe uhuru wa Mtanzania. Tuungane, tukomboe haki ya Mtanzania. Ukienda hospitali utibiwe kwa heshima. Ukienda polisi usikilizwe kwa adabu. Hatushindwi. Hatushindwi. Kuna njia nyingi za kutumia ili kushinda ukombozi. Kuna njia nyingi, ndio maana nimewatolea mifano. Kuna njia za nyimbo, watu waliimba nyimbo kufikisha ujumbe. Leo hii wasanii wanasimama kujiuliza, wanataka kujua kosa lao ni nini. Wameshindwa kuimba nyimbo za kufikisha ujumbe kwenye taifa lao. Wameshindwa kuimba nyimbo za kufikisha ujumbe kwa watawala. Wajue kwamba hichi kitu cha utekaji kinawakera hata wengine. Inatakiwa tusimame. Mimi wewe ndio taifa la kesho, ndio watetezi wa haki.
Haki, haki, kitu ya kwanza wacha nikuambie hivi, nilimuona huyu msanii wenyu mwenye anajiitanga Konde Boy. Konde Boy, sijui kama uliona video yake, na nyinyi ni Watanzania, sijui mnaangalianga hizi video za hawa watu ama mnaongea tu. Jamaa amesimama akatoboa siri, akawatobolea siri, lakini kwa sababu nyinyi hamko pamoja and you don't care, that's why mlipitwa na hiyo. Yeye alisema vizuri sana, they work for the government, wanalipwa, wanapigiwa show, wanasponsiwa na government, my friends. Alafu hao ndio unasema wafikishe ujumbe kwa nyimbo. Kama hao ndio mnategemea Watanzania, mtaishi kuwa watumwa, mtaishi kuwa watumwa. Hizo ni vibaraka za Samia mnatajataja hapa tu wasanii wa Tanzania. Hakuna msanii Tanzania, ni vikaragosi, ni vikaragosi vinyangarika, watu wa kutumika na serikali ya Samia. Mtu anapewa mamilioni ya pesa anawasaliti, alafu nyinyi mko pale bado mna subscribe nyimbo zake, mnamfuata, mna like, mnaenda show zake, mmekuwa mazuzu wa Tanzania. Yaani hata muoni, amuoni, amwezi mark huyu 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 huyu, muwaweke kando, muwaonyeshe nyinyi bila sisi hakuna. Endeni kwa huyo Samia awa subscribe nyimbo zenyu, a like, Afanya kila kitu, sisi tumejiondoa kwenyu. Au watu my friends wanamuuza na mkae mkijua. So usiongee mambo ya wasanii hapa. Kitu ingine mimi nitawasaidia hapa kwa mtandao hapa, hii mtandao hakuna kitu itawasaidia. Niwaambie ukweli, hapa hamwezi panga maandamano. Wasaliti wamejaa hapa. Wasaliti, mnaona tu watu wanaongea hapa, wamenyamaza, wengine wanapanda wakishuka. Do you know who they are? Wengine ni ma DCI wa huko kwenyu, wajasusi, mnaoitanga wajasusi, wametumwa. Wasaliti wako kila live ya Tanzania. Mimi nimejionea hivi, chochote mnaongea wana record, au ndio wanapelekanga habari, oh, wanapanga sijui wapitie sijui wapi, sijui wanapanga wafanye hivi. My friends, fanyeni vile sisi Kenya tulifanya, wachanganyeni na hizi mitandao. Na mfuate ule demu wenyu ako US. Huyo demu ako na akili mingi sana huyo. Huyo hata hafai kuwa Tanzania, anafaa kuwa hapa kwetu Kenya. Hiyo akili ni ya Kikenya. Anajaribu kuambia tufanye hivi, amsikizi. Akaunti zake zimeibiwa, zimefungwa na Meta, amsikizi. Wengine wanamtusi. Niliona Watanzania wengine mnamtusi na anawasaidia nyinyi. Ako Amerika na wapigania ako Amerika, nyinyi mko Tanzania mnamuonyesha madharau, akufi roho.
Wanamuonyesha madharau ni machawa, wanamuonyesha madharau ni machawa.
My friends, hebu sikiza kwanza, ngoja kwanza niwaelezee.
Ngoja tuchambe dada Hatua, mwache tuchambwe ituingie.
Mimi nawapa siri. Sikia, mimi nawapa siri. Wajua mimi si Mtanzania, mimi ni Mkenya. Sawa, mimi ni Mkenya. Akili zangu za Kenya. Sisi wa Kenya tunafikirianga mara 100 before hao maaskari wetu wafikirie sijui akina nani viongozi wetu hawa. Sisi tunakaa AI akili zetu. So hata venye nimewaambia hapa kuna wasaliti nyinyi hamjui na hamuoni. Si tunawaonea, kazi yetu ni kuwaonea na kuwaambia. Sasa sikizeni hapa, hii mtandao hamtafanya nayo maandamano. Kila kitu mnaongea it's recorded. Everything you plan it is clearly recorded na inapelekwa kwa State House yenyu. So hakuna mahali mnaweza enda. Mkienda huku mmegojewa, mkienda huku mkipanga kakitu tu hivi before mfanye hiyo kitu mnasema kesho tutaandamana, kesho tarehe fulani. Ishafika, ishafika. Hii mtandao ni kitu mbaya sana na inaweza wasaidia, na inaweza wasaidia tu hivi kwa njia moja tu. Na hivi ndivyo sisi tulifanya Wakenya, confuse them with this mtandao. Msikubali wajue chenye nyinyi pangeni, mnaenda right, mnaenda left, mkisema mnaenda backwards, mnaenda forward, na hivyo ndivyo mtawaweza. Changanyeni hawa watu na hii mtandao, piga uongo hapa, piga uongo hapa, lakini uhalisia wa maneno mnaupangia huko chini. Okay, fanyeni hata meetings zenyu za siri, acheni semeni sisi tunaandamana date 29, msiandamane hiyo date 29, andamaneni tarehe 1, msiwaambie. Lakini nyinyi mko hapa date 29, oh, wasaliti washachukua maneno na wamepeleka, alafu nyinyi hiyo date 29 ndio mnaamka nyinyi, huo wa Kenya wa Tanzania, tokeni, tokeni. Mnatoka wapi? Mmezingirwa, eh? Mmezingirwa, ilishajulikana kitambo. So mimi na hapa strategy, tumieni mtandao, mchanganye wao maaskari wa Suluhu na Suluhu mpaka umwe na kichwa. Semeni mnaenda kushoto, mwende kulia.
Subiri, subiri kidogo, subiri jamani, kuna mtu anarekodi hii hapa please.
Okay?
Kama kuna mtu anarekodi hii hapa isambae hii bonge ya report.
Warekodi, warekodi, warekodi. Sisi unaona rekodi, rekodi, arekodi sisi, wacha warekodi, wacha warekodi, wacha warekodi.
Majesty, kama unaweza kurekodi please. Yani imekaa vizuri, naomba urudie tena, rudia tena.
Sisi ni Wakenya, we don't give a fuck, we don't care. Sisi hatujali, sisi hatujali, sisi hatujali, sisi hatuogopangi, sisi hatushtukingi na mabunduki, sijui na maneno kutekwa ndio nini? Kidnapping, what is motherfuck? Record kabisa, apelekea Suluhu, sema sisi wa Kenya.
Kaka Kim Kabash, naomba upige nondo, usiseme maneno ya magumu kwa sababu live tutashushwa, tutafungiwa.
Sikiza,
Si unajua TikTok kuna maneno
wajua naongea hivyo kwa nini? Watu wanarekodi, wanarekodi. Sasa ndio hii sasa yenyewe.
ya basi, lakini unajua ni lazima tulinde live zetu, tunajua ndo zinatukutanisha, maana akaunti zetu zimefungwa sana, ziko bandi nyingi.
Okay, nimewaelewa, nimewaelewa, lakini
Asante, twende nalo, twende nalo kaka yetu, twende nalo.
mpate hoja yangu, mpate hoja yangu hapa kwa hii live, kwa hizi lives. Nimeingia lives nyingi za Tanzania, lakini nimeona tu kitu ni moja, wasaliti wamelipwa. I don't know hizi pesa zinatoka wapi. Watu wamelipwa, they are here.
Kwa nini kuvuruga hizi mipango zenyu? Kwa sababu gani? Watanzania mmeweka akili zenyu zote kwa social media, ati msikokutana kwa social media haitawezekana. Who said so? Eh? Hii social media simtumie kuwachanganya. Danganyeni, ongeeni uongo hapa. Hii social media ni ya mambo kama hizo, iwasaidie. Danganya kabisa, lakini kile unachopanga huku chini ni nyinyi tu mnajua, nyinyi wenyewe vijana wa Tanzania. Eh? Mkisema tunakutana Kinondoni, msikuje kutangaza hapa tunakutana Kinondoni. Semeni hata semeni mnakutana Dar es Salaam huko nini nini, hizo vijiji, hao watu wataenda Dar es Salaam na nyinyi mko Kinondoni. Okay, mnamalizana Kinondoni, wakisema ati wanakuja Kinondoni, mko Dar es Salaam, my friend. Na hiyo hivyo ndivyo Gen Z wa Kenya tulifanya rais wetu ameinua mkono. Usishangae tuliwashinda aje. Thinking capacity yenyu lazima ikue juu. Wacheni kupatia hao watu nini formula zenyu na strategy ati tutokeni twendeni sijui wapi. No, mtakuwa mnagojewa huko, mtakuwa mmegojewa. Msiwaambie, ni kama tu unaona swara ako pale na unataka kumuinda na unajua anapitanga kwa hii njia, alafu unakimbia kwa hiyo hiyo njia, hiyo hiyo njia swara anapitanga, ndio umeweka mtego na ndio unakimbia. Unafikiria swara atafanya nini? Eh? Utashika huyo swara, my friend. Ndio maana nawaambia mimi nimewaibia tu siri. Wacheni kutangazanga hapa hivi ati oh, sijui mnaenda date sijui gani, sijui hiyo ni mnaambianga tu Suluhu live. Tunataka kufanya hivi, tunataka kwenda huku hivyo hivyo. No. So power of social media muijue na muitumie vizuri. Hiyo ni siri nimewaibia Watanzania. Wacheni kushindanga hapa kwa live. Na wanawake wa Tanzania by the way, wananifurahishanga kitu moja. Hata kuna wakati nimeingia kwa hii live tena, kama unaweza kumbuka. Nilikuwa nimeingia kwa hii live wakati mwingine. Na bado wenye walikuwa wanaongea points ni wamama walikuwa wanauliza, jameni tuko nje, wanaume wako wapi? Wanaume wako kwa live, hawatoki, wameng'ang'ana tu. Yani nyinyi mna strike hapa online, lakini in the real sense action, wanaume wako ndani wanalala, wanaongea huku kwa mitandao, wanawake wao wako nje wanauliza wanaume mko wapi? That's why nimesema wanaume wa Tanzania nyinyi ni waoga, nyinyi ni waoga. Na hiyo uoga mkionyesha wanawake wenyu nyinyi ni waoga, eh? Imagine wanawake ndio watakomboa Tanzania and you will see, you will see. Yani wanaume Tanzania mtawahi ongea mbele ya wanawake wenyu, hamtawahi. Tanzania ikikombolewa na madem, my friends, tafuteni mahali kwa kuishi juu Tanzania hamtaishi na amani, hamtaishi. Wamama watakuwa wanawaingilia. Tulipigania uhuru wetu, tulipigwa marisasi, Tulipigwa, tulifanyiwa maovu mkiwa tu kwa TikTok. Nyinyi mligoma kwa TikTok, nyinyi ni mazuzu. So wanaume wa Tanzania, vijana wa Tanzania, Gen Z, tokeni, wacheni, tokeni social media. Endeni kwa barabara, fanyeni maandamano, na msiwahi sema, na nilisema tena, hakuna maandamano ya amani kwa nchi yoyote hii dunia. Don't be lied. Msibebe ujinga ati maandamano ya amani na saa hizo unaandamana umng'oe mtu mamlakani na amekatalia, unafikiria yeye atakuja kwa amani? So ukienda pale na bango, oh, Mama Samia, utapigwa risasi my friend, utapigwa risasi na utakufa tu na hiyo bango yako, na ataendelea kutawala. Sasa hapa ni mali imefikia ni a tooth for a tooth, a nail for a nail. Okay? Amepiga mwenzenyu risasi, shughulikieni yeye. Kwani nyinyi hamkuona Kenya tukishughulikia Karao? Eh? Karao amepiga mtu wetu. Huyo tumemshika, hatutaki kujua kama ni mama, wekelea mawe, bonda. Kwani huyo mtu amepiga na rungu si mtu? Nyinyi mko pale mnaogopa, oh, Tanzania kuna jeshi, jeshi gani? Eh? Hao wote ni ma-watchman, walinda lango, wamevaa tu uniform inakaa sijui, alafu mnawaogopa. Kuweni serious. Kama mnataka kukomboa Tanzania, toeni uoga. Wekeni uoga chini, mseme wenye watakufa na wakufe, na wenye watabaki muendeleze taifa letu, eh? For the better of tomorrow.
Lakini msikie mimi naogopa kukufa. Ni mimi unajua ni Watanzania wangapi wamekufa wakijaribu kuwatetea. Saizi Tundu Lissu wako wapi? Ako kwa hoteli. Ako kwa hoteli. Ni makosa gani alifanya Tundu Lissu mpaka akawekwa ndani? Kuwatetea, kuwafaitia nyinyi. Mnamlipa kwa nini? Mnamlipa na nini? Uoga. Yeye akiwa ndani anaona nini? Mpaka mtafanya Tundu Lissu wa regret. Yaani napigania waoga. Mimi nilijiingiza kwa shida, wao tu wanajililia wao wenyewe. Wao wataki kukufa, wataki kushikwa kama mimi. Mimi mbona nishikwe kwa sababu yao? Don't make that man regret. Na huyo ndiye mwokozi wa taifa yenyu wasi. Huyo ndiye mwokozi wa taifa yenyu. Mkimwangusha hata Mungu anawaangusha nyinyi wote. Yeah. Angusheni Tundu Lissu. Mungu atawadrop nyinyi wote. That's why hata mkijaribu nini you fail. Kwa sababu gani? Nilisikia wengine wanapiga Tundu Lissu. Yeah, ameleta siasa nye. Huyo mwenye anaongea hivyo, bwege anaongea hivyo, alikuwa wapi Tundu Lissu mpaka atoke majuu akuje Tanzania? Tundu Lissu angekaa huko Ulaya akae maisha mzuri, lakini alitoka kwa huko Ulaya akaacha maisha mzuri. Kwa nini? Aliona nyinyi mnateseka, akaona na taifa langu likiisha, hata nikae miaka 100 Ulaya nitarudi pale pale, na nikirudi pale pale nikute watu washakuwa slaves, pia mimi I'll be enslaved. Sijui kama Watanzania mnanielewa. Muachane na hao watu wanapiga mdomo wanasiasa. Endeni mkiwaweka alama. Fulani alisema fulani fulani, so fulani na fulani ana support government na ni kiongozi alisema hivi tutamsalimia. Mnajua kusalimiana ni nini? Nyinyi wa Tanzania tunataka tuwaambukize hiyo tabia ya kusalimiana. Si zile salamu mnajua ati oh marahaba sijui ni. Mnatembea kwa mtu mnafanya maneno kwa hiyo boma yake mpaka tu akikaa tu hivi wazimu inamtoka. Yes, hivyo ndivyo tulifanyia wanasiasa wengine hapa Kenya, mdomo ikaisha ikakata. Unaongea kwa bunge, tushachoma kwako. Unaongea kwa bunge, tushavuruga biashara yako. Kesho tutaona utatoa wapi hela. Tutaona utatoa wapi hela ya kujigamba. Ukitoka bunge ukute kwako kumechoma, utalala nje kama rori. Hivyo ndivyo mnafaa kushughulikia wabunge wa Tanzania. Ndio wajue hiyo taifa si yao. Na my friend, mkifanya hivyo Suluhu ataona si mchezo. Kwangu ndio next. Kwangu ndio next, sina bahati. Saizi naona anasema na wajinga wenzake, oh, Kenya wanaingililia mambo yetu ya ndani. My friend, nyinyi mnatuhusu, mnatuhusu kabisa. Watu wa Kenya mmeoana na Watanzania, tuko na mabiashara Tanzania, tuko na ukoo na nyinyi my friends. So msianze kuulizanga mbona Kenya wanaingilia mambo yetu ya ndani. Underwear yenyu harufu yake inatuhusu. Wakati mnanuka mkojo, pia hiyo harufu inatufikia sisi hapa Kenya, sawa? So sisi tunawasupport. Kitu tutawaambia tu ni mmoja, muache uoga, tokeni, tokeni. Mambo ya kusemanga date 29 alafu mtoki, eh? Hiyo mnatubeba hata nyinyi kama mazuzu. Mpaka reporters wetu wanatoka Kenya wanakuja kuripoti mambo ya huko kwenyu, eh? Kwa sababu gani? Juu Kenya tunawapenda na hatutaki Tanzania iumie ama idhurike. We want a strong Tanzania. Tanzania tunaweza toka, mtu atoke Kenya akuje awekeze Tanzania bila uoga, atashikwa, sijui atavurugwa, eh? Na muambie Museveni to keep off Tanzania. Juu huyo mzee ataharibu Tanzania tu, mkiona tu. Oh, ashaanza kusema sijui mkoa gani ni wake. Juzi alikuwa amesema Kenya, oh, ni tukamwambia dhubutu inchi moja kijiko hivi ya mchanga chota hivi kama wewe ni mwanaume ndio utajua. Hata huko hatutatuma KDF, hatutatuma Air Force, huko tutatuma G4S, wale watu wale ma watchmen wenye wanatumikanga kusafirisha pesa kwa bank, wakuje huko na maumbwa na marungu. Museveni angetii, si hatuwezi watumia jeshi nini. Uganda ni kama tu kakijiji hapa Kenya, na huyu mtu mkuwe mkijua ni yeye anavuruga Tanzania. Yeye ni rafiki ya Samia, lakini ni yeye ana advise Samia.
Afanye venye anafanya Tanzania, akatalie kwa mamlaka venye yeye alikatalia, na nyinyi mkikubali, my friends, you be slaves. Fungukeni akili, muamue kama mbaya mbaya, wakukufa na akufe, wakuishi na aishi, komboeni taifa. Sisi ukiangalia bendera yetu ya Kenya iko na rangi nyekundu. Mwaiuliza kwa nini? Mababu na mababu na bababu za mababu zetu wenye walipigania uhuru tangu siku ya kwanza hawakuenda na mabango ati mzungu arudi kwao. Walienda kwa vita. Mnasikianga vita, vita ya come and see, vita kama ya World War. Wanaingia kwa msitu, mnang'ang'ana na watu wako na mabunduki, nyinyi mko na mawe na marungu na mapanga, na walikomboa Kenya. That's why Kenya is a free state. It's a free state. Sifai kuulizwa na mtu, bora nafuata sheria. Lakini leo hii Tanzania, nionyesheni rangi nyekundu kwa bendera yenu. Kwa nini hamtaki bendera ya Tanzania ikuwe na rangi nyekundu ya damu? My friends, tokeni ile damu ya ule mama alipigwa risasi na mimba, kwani haiwaumi? Kijana alipigwa risasi amesimama tu hivi, hata hayuko kwa maandamano, apigwa risasi ya kichwa, haiwaumi? Hiyo damu yote mnafaa kuipaka pale kwa bendera ya Tanzania. You change that flag. Yellow is not